Our school motto, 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 motto. Preserving environment is our healthy, is our wish, is our will, is our wish, is our will.
Asante, asante sana. Tuwapigie makofi na vigelegele vingi.
Everything you put your
Vigelegele.
Everything you put your hand.
Mheshimiwa mgeni rasmi, shule hii ilianzishwa tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2013 ikiwa na jumla ya wanafunzi 47, walimu watatu, vyumba vitatu vya madarasa na matundu 6 ya vyoo. Kwa sasa shule ina jumla ya wanafunzi 1255, vyumba vya madarasa 19, matundu 14 ya vyoo, walimu 15 wenye ajira ya kudumu na walimu 14 wenye ajira ya muda mfupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu kuanzishwa kwake hadi sasa shule imeendeshwa kwa mafanikio makubwa kama ifuatavyo: kupata matokeo mazuri sana katika mitihani ya upimaji hadi sasa shule imeendeshwa kwa darasa la 4. Mwaka 2020 tulishika nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya 4 kimkoa kati ya shule 461 na nafasi ya 100 kitaifa kati ya shule 10,650. 2021 tulishika nafasi ya kwanza kiwilaya, ya 4 kimkoa kati ya shule 465 na nafasi ya 179 kitaifa kati ya shule 11,909. 2022 tulishika nafasi ya kwanza kiwilaya tukiwa na wastani wa 270.58 daraja A, na 2023 tulishika nafasi ya kwanza kiwilaya wastani wa 266.89 tukiwa na daraja A. Mheshimiwa mgeni rasmi, kulingana na maandalizi yaliyofanyika kwa ushirikiano mkubwa sana kati ya walimu, wazazi na wanafunzi, tunatumaini kwamba tutafanya vizuri pia mwaka huu kupitia wahitimu wetu hawa walioko mbele yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee sana tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kukubali kuacha majukumu yako na kuja kujumuika nasi katika tukio hili muhimu kwa wahitimu hawa. Risala hii imeandaliwa na uongozi wa shule na kusomwa kwenu na mimi Mwalimu Finance Kimaro ambaye ndiye mtaaluma wa shule.
Asante sana. Bila kupoteza muda sasa, naomba nimlete Mheshimiwa Diwani kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Diwani.
Asante sana. Kwanza nimshukuru mwalimu mkuu wa shule ya Nyasa, nimshukuru mwenyekiti wa kamati ya shule na walimu wote kwa ujumla. Kwa siku ya leo imekuwa ni siku ya faraka, watu tumefarijika na ni sherehe nzuri kwa sababu watoto wetu tunawaaga na vile vile wanaenda sekondari.
Nyasa oye!
Oye!
Nianze kwa kumshukuru Mungu kutupa nafasi ya kuwa hai, lakini pia kuwepo mahali hapa. Lakini shukuru uongozi wa shule na uongozi wote, mwenyekiti wa shule na walimu wanaotufundishia watoto wetu. Niwashukuru watoto wahitimu, hongereni sana kwa kufika siku hii muhimu ya leo, na mmependeza sana, hongereni sana sana. Lakini wapongeze watoto kwa kuchagua shule yetu na kuwaleta watoto mahali hapa kwa ajili Ya kujifunza. Hongereni sana wazazi na wananchi wote. Mimi nimekuja hapa nijitambulishe kwenu. Naitwa Victor Kabuje, ni afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya Kyela, lakini bosi wangu mkurugenzi amenituma nimwakilishe, amewasalimia sana. Ametingwa, alijitahidi aje, nikamwambia twende basi kasalimia alafu ondoke. Ametingwa sana na maandalizi. Tuna ugeni wa mheshimiwa waziri kesho, kwa hiyo ameshindwa kufika, lakini anathamini sana uwepo wenu. Niseme tu bado tuendelee kukaza ili kuipandisha taaluma zaidi na zaidi kwa shule yetu hii. Inawezekana tukashika namba ya kwanza kimkoa, tusio ya nne tu, inawezekana tukiamua. Kyela tunakula samaki, kwa hiyo vichwa vyetu viko vizuri sana. Lakini niseme halmashauri tunatamani hizi shule tunazo nyingi ili kukidhi mahitaji ya hitaji kubwa. Kwa sasa tuna wanafunzi zaidi ya 1000 na hawa ni wengi sana ukiangalia mazingira yetu yalivyo. Lakini tunajenga shule nyingine mpakani pale boda, lakini tunajenga shule nyingine pale Ipinda. Kwa hiyo tutakuwa na shule nyingi za aina hii. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba watoto wetu wa Kyela wanapata fursa na wanafanya vizuri na kusaidia taifa letu kusukuma maendeleo. Lakini jambo la pili, tuhakikishe tunawasimamia watoto wetu katika malezi na makuzi. Tuwaepushe watoto wetu na vitendo vya ukatili. Nimekuwa natoa takwimu za mimba. Watoto wengi wanamaliza hivi, baada ya muda hawafiki mbali, wanapata mimba katika umri mdogo, hasa wa kike. Maisha yao na ndoto zao wengi zinakuwa zimefikia mwisho. Vijana wetu wa kiume tuhakikishe tunawalinda dhidi ya vitendo vya ulawiti ambavyo Kyela, mimi napitaga mashuleni kutoa elimu, sijafika tu hapa kwenu na wasaidizi wangu, nadhani mwaka huu tutakuja. Hali ni mbaya, mnanielewa? Huko watoto wetu wa kiume wanaingiliwa kinyume na maumbile. Mtafikiri mna vijana, kumbe mna watoto walioharibika. Ni wasihi sana kwenye vitendo vya ukatili, tujitahidi kuepukana navyo. Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa na tuna uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Ndugu zangu, mnanielewa? Uandikishaji unaanza tarehe 11 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20. Naomba wananchi wote kwenye maeneo yetu tukajitokeze kuboresha lile daftari la mpiga kura. Lakini jambo lingine ambalo nitaka nizungumze kwenu moja kabla ya mwisho ni kwamba serikali imefungua dirisha la kutoa mikopo ambayo ilikuwa imesimamishwa mwaka jana kwa makundi makubwa matatu. Ni la vijana na umri umeongezeka kutoka miaka 18 mpaka miaka 45, wanaruhusiwa kukopa mikopo ambayo serikali imetenga fedha. Mpaka sasa tuna karibu bilioni 1. Jana nimeanza mafunzo kwenye kamati za kata. Kwa hiyo wale wenye sifa wanaruhusiwa kuomba kuanzia ngazi ya kata, kuomba kwenye mfumo. Tumeambiwa tuwatangazie wananchi kwenye mikutano. Wa vijana wa umri wa miaka kuanzia mingapi? 18 mpaka 45. Zamani ilikuwa inaishia miaka 30. Lakini sasa hivi pia wanaweza wakakopa kikundi, mtu akafanya shughuli zake binafsi. Lakini kundi lingine ni kundi la wanawake, wenyewe pia wana mikopo yao imetengwa, na kundi lingine ni kundi la watu wenye ulemavu. Haya ni mambo ya msingi sana. Wakati mwingine tukiita mikutano hamji, lakini muifahamu hii ni fursa. Mwisho, na sisi kama serikali tutaendelea kutenga bajeti ya kuboresha miundombinu hapa shuleni ili mambo yetu yaendelee kuwa mazuri. Ndugu zangu, siwachoshe sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Makofi na vigelegele vingi.
Tutakuomba mgeni rasmi uwape vyeti hivyo kama zawadi kwa ajili ya kumbukumbu katika maisha yao, lakini sisi kama shule tunawaanzishia historia ya maisha yao kwamba waweze Kumbuka kwamba kuna kitu walikifanya kwenye shule hii. Mwezi wa 5 ilifanyika moko ya kanda mikoa 6 ya nyanda za juu kusini, mikoa 6, kielelezo cha kwamba tunafanya vizuri. Shule zote za serikali katika mikoa 6 unazozijua wewe, walitafuta wale watoto waliofanya vizuri sana. Mara nyingi wanasema top 10. Nafikiri walishangaa sana kwa sababu watoto wote 10 top 10 walitoka shule yako ya Nyasa. Top 10, watoto 10 bora,
Vigelegele na makofi mengi hayatoshi.
watoto 10 bora, wanafunzi 10 bora katika mikoa 6 kwa shule za serikali. Waliorodhesha wa kwanza hadi wa mwisho, wakapatikana Nyasa watoto hao 10. Huyu mtoto anaitwa Esther Tuganile Mwambusi. Pamoja na haya yote ninayoyasema, huyu ndiye aliongoza kanda ya nyanda za juu kusini, ndio alikuwa wa kwanza.
Vigelegele kwa Esther
Esther, uje hapa mbele. Wote walikuwa kwenye 10 bora. Irene Polycarp Mwaisunga, Lina Hamis.
Kuna wanafunzi walionyesha heshima ya hali ya juu wakati.
aliyenipa kazi hii.
Mtazamaji wetu, tunakutana na mwalimu na hapa kiongozi. Baba, pole na hongera na zoezi la mahafali haya.
Asante sana.
Watu wakitaka kujua baba, jina lako ni nani?
Naitwa Mwalimu Mika Linanuso Kirongo.
Labda wewe ni nani katika hii shule baba?
Mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule ya Nyasa English Medium Primary School.
Kwanza hongera na matokeo yaliyoyaona hapa shuleni.
Asante sana.
Labda ulikuwa na lipi la kuambia ndugu na jamaa pia na wazazi ambao wangetamani pia kwa watoto waletwe katika shule hii ya Nyasa English Medium?
Hii shule ni shule ya halmashauri ya wilaya Kyela.
Ndio.
Kwa hiyo tunakaribisha wote ndani ya halmashauri wawalete watoto kwenye shule hii kwa utaratibu.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tunajiandaa na uandikishaji.
Ndio.
Nafikiri mwezi wa 11 tutakuwa na uandikishaji kwa ajili ya watoto watakaoanza elimu ya awali umri wa miaka 5.
Ndio. Ndio.
Akiwa na miaka 5 tu ndio sifa ya kwanza ya kumleta mtoto kwenye shule hii. Na hilo zoezi linafanyika mara moja kwa sababu ya shule iko uhitaji ni mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo tunataka tukitangaza siku moja wazazi wote wawalete watoto siku hiyo. Baada hapo hatutaandikisha tena kwa sababu tunakuwa na idadi kamili.
Okay, lakini pia inaonekana shule imefanya vizuri sana kitaifa pia na kimkoa na pia na kiwilaya. Kwanza hongera na juhudi zote hizo, lakini pia watu wangetamani kujua hii jinsi ya kufika hapa shuleni, wengine na kutazama katika.
Na ni kweli sisi tunafanya vizuri kama ulivyoona pale tumetangaza watoto 10 waliokuwa bora katika mtihani wa kanda wa mikoa 6.
Ndio.
Shule zote za serikali katika mikoa hiyo 6 walitoka hapa kama ulivyoona tumewapa pale zawadi.
Ndio.
Lakini mwaka 2021 shule yetu ilikuwa katika zile shule 10 bora kitaifa.
Ndio. Ndio.
Sisi tulifanikiwa kuwa wa 9 kitaifa.
Ndio.
Na kwa hiyo tulipata zawadi, tulienda kuchukua pale Dodoma kwa maana kikombe na cheti.
Okay.
Sasa kwa nini tunafanya vizuri?
Amina.
Tumejipanga na pia tuna ushirikiano mkubwa sana na serikali yetu na viongozi wanatupa miongozo tunaifuata. Kikubwa kabisa tumejipanga sisi kama walimu, tumeimarisha sana umoja, tumeimarisha upendo, tumeimarisha ushirikiano. Kwa hiyo walimu wanajituma kwa sababu ya misingi hiyo.
Labda kwingine ningetamani kujua gharama zenu ni ngapi kwa
Kwa sasa gharama ya kusomesha hapa mtoto ada ni shilingi 200,000, lakini chakula ni shilingi 250,000 na kufanya jumla ya shilingi 450,000 kwa mwaka, na
ili
Ndio, asante sana, karibu tena.
Tunashukuru sana mheshimiwa. Asante sana baba. Asante sana. Mtazamaji wetu, tutakutana na kiongozi hapa. Kwanza hongera na mahafali yako kaka.
Asante, tunashukuru.
Watu wangetamani kujua jina lako kaka.
Naitwa Bruno Mwakaliobi, ni makamu mwenyekiti wa shule ya msingi Nyasa English Medium iliyopo wilayani Kyela.
Kwanza hongereni sana na matokeo mazuri haya.
Asante, tunashukuru ushirikiano wa wazazi pia.
Bwana safi. Lakini kuna wengine wanatamani kufika Nyasa hawajapafahamu mzee. Labda ungetamani kuwajulisha.
Nyasa kiuhalisia inapatikana katika wilaya ya Kyela na katika kata ya Nkuyu. Unapotoka barabara kuu ya mkoani Mbeya, yenyewe yupo mkono wa kushoto unapoelekea Kyela mjini. Ni baada ya kupita njia panda Ipinda kilomita 2, basi unaingia upande wa kushoto unaikuta Nyasa shule ya msingi English Medium.
Bwana safi sana. Lakini kiongozi, samahani, tulitamani kuuliza kidogo. Tumehudhuria mahafali tofauti tofauti, lakini tumeona mahafali iko tofauti na mahafali mengine. Ni mahafali ambayo imefanyika kwanza kistaarabu, lakini ilikuwa ni short and clear. Lakini pia tumeona kuna wanafunzi wengine hawajapata vyeti. Hii sijaelewa nini maana yake.
Mimi nakushukuru. Kwanza, mahafali kufana hii imetokana na ushirikiano mkubwa walioonyesha wazazi kwa kufanya maandalizi mazuri kwa kujitoa fedha zao, na pia shule nayo imeshiriki mchango wote. Ukilinganisha na mahafali mengine ya miaka ya nyuma, shule ilikuwa ikigharamia gharama nyingi za kufanya maandalizi ya mahafali, lakini kwa mwaka huu wazazi wamekuwa sehemu pia ya ushiriki wa maandalizi ya mahafali haya kwa nafasi kubwa sana.
Bwana, hongera kwanza na hiyo.
Asante sana, tunashukuru.
Okay, nao ambao hawajapata vyeti nini sababu? Labda kuna sijui umeangalia.
Ukienda kwenye swala la vyeti, vyeti vilikuwa vinatolewa kwa makundi maalum, kwamba mtoto mwenye maendeleo mazuri kwenye somo husika alikuwa akipata cheti, lakini pia kuna mtoto ambaye anakuwa smart, yani yeye muda wote, iwe vumbi iwe mvua, mtoto anamkuta amependeza.
Ndio. Okay. Yuko smart. Bwana.
Tafsiri yake huyu mtoto ana kipaji cha pekee, hebu tumpongeze, tumuendeleze, asibadilike. Kwa hivyo ndivyo vilivyopelekea baadhi ya watoto kupata vyeti na wengine kutokupata vyeti.
Okay.
Kwa wale waliofanya vizuri ni wale waliofanya vizuri zaidi.
Bwana
Watoto wote wanafanya vizuri, lakini wapo ambao wamefanya vizuri zaidi, kama ulivyoona katika vile vyeti vya wanafunzi 10 bora wa matokeo ya mtihani wa kanda.
zaidi. Bwana.
Wanafunzi 10 bora wote walitoka Nyasa, lakini kitu cha kufurahisha na kustajabisha, wote walikuwa ni watoto wa kike. Sasa vyeti hivi havikutolewa kwa upendeleo.
Bwana. Tunashukuru mheshimiwa. Tuko pamoja kiongozi.
Asante sana, asante sana kiongozi.
Asante sana. Naam, mtazamaji wetu, tutakutana na mtumishi wa Mungu, mama mchungaji, afu pia ni mwimbaji. Mama, hongera na mahafali haya.
Asante, nashukuru.
Hongera sana. Watu wangetamani kujua mama, jina lako ni nani mama?
Kwa majina naitwa Lucia Ntalilo Lianzi.
Lucia, umejifunza nini katika mahafali haya ya hapa Nyasa?
Yaani nimejifunza katika mahafali hii kuona watoto wanafanya vizuri sana kitaaluma. Na mimi kama ni mkuu wa shule pia, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kandete, nimeona wamefanya vizuri, nimepata kitu kwamba kumbe inawezekana watoto tukiwakazania wanaweza wakabadilika na wakafanya mambo mazuri kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Cha muhimu ni juhudi, sisi kama walimu tutajitoa na tuko tayari.
Bwana.
Na nampongeza pia mkuu wa shule hii, neema ya Mungu iendelee kumfunika.
Bwana. Amina mama. Mama, labda umegundua nini sababu za kufanya vizuri? Umegundua kama ni nini mwalimu?
Nimegundua kwamba hata wazazi wanatoa ushirikiano mkubwa na walimu wao.
Ndio.
Wamesema kwamba wana walimu wanaojitolea 15 ambao hao ina maana ni nguvu ya wananchi. Kwa hiyo shule zote tuige, kuna walimu wengi wako huko mitaani wanahitaji ajira, lakini sisi kama wazazi tunaweza tukawaajiri kwa kuwalipa kidogo kidogo, alafu wakatusaidia upungufu wa walimu shuleni ukatoweka na watoto wetu wakafanya vizuri zaidi.
Yes. Tunashukuru mwalimu. Nadhani ukiondoka unaondoka na nguvu hiyo. Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Amina, amina. Haya, asante.
Mzazi mmoja. Naam, mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, tunakutana na mama hapa. Mama, kwanza hongera na sherehe yenu ya mahafali. Labda watu wangetaka kujua jina lako unaitwa nani mama?
Naitwa Elisia Joyce Baba.
Nadhani mtoto wako pia alikuwa anahitimu leo darasa la 7.
Ndiyo.
Kama mzazi nimeona kuna wengine hawajapata vyeti. Hii swala likoje labda mama?
Mi naona ni jambo la kawaida tu, ni jambo la kawaida kwa wanafunzi, lakini ninachoamini watoto wote wako vizuri, wako vizuri.
Ni jambo la kawaida? Wako vizuri. Ina maana kuna vyeti kwa vyote vilikuwa ni vyeti kwa ajili ya taaluma tu au kuna vyeti vya kawaida? Walishapata vyeti vya kawaida?
Nahisi ni vyeti kwa ajili ya taaluma, lakini kwa uelewa wangu mimi nadhani ni wameangalia kuanzia mtoto alivyokuwa toka ameanza gredi ya kwanza mpaka alipofikia mpaka sasa.
Okay. Okay. Ulikuwa na lipi la kuambia ndugu na jamaa wanaokutazama katika runinga yetu ya Kasumulu TV?
Mi napenda tu niwashukuru kwa upendo wao walioonyesha kwetu, wazidi kuwa pamoja na sisi.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Nimefurahi.
Tuko pamoja.
Amina.
Sasa tunakutana na kiongozi hapa. Kiongozi, hongera na mahafali.
Asante ndugu yangu.
Hata ungetaka kujua jina lako baba.
Mimi naitwa Mwalimu Kanzale Mwangunguru. Kwa cheo ni afisa elimu maalum wilaya ya Kyela.
Ndio.
Kwa leo niko hapa kwenye shule ya msingi Nyasa English Medium kama mlezi wa shule hii.
Hongera, imeonekana shule inafanya vizuri sana.
Ni kweli katika shule ambazo zinafanya vizuri katika wilaya ya Kyela ni pamoja na Nyasa English Medium. Sio Kyela tu, hata mkoa. Lakini safari hii hata katika mitihani ya kanda tuliyofanya, watoto 10 bora walitoka katika shule ya msingi Nyasa English Medium.
Msee, hongera sana.
Asante sana.
Labda wito kwa wazazi ungetamani kuwaleta watoto wao katika shule hii ya English Medium Nyasa hii.
Tunawakaribisha sana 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 waje wawalete watoto katika shule yetu ya Nyasa English Medium. Lakini kwa wilaya ya Kyela sasa hivi tuna shule mbili za English Medium ambazo zote zinafanya vizuri. Tuna Nyasa English Medium, pia tuna shule ya msingi Mpakani English Medium ambayo iko maeneo ya boda kule Kasumulu.
Nashukuru sana mheshimiwa. Tuko pamoja sana.
Asante sana pia. Haya, asante.
Asante. Wazazi wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini watoto wengine hawajapata vyeti, lakini nadhani kuna utaratibu ambao mmeufanya mpaka wengine wamepata, wengine pia mmefanya. Labda ulikuwa na lipi kuwafungua wazazi ambao hawajaelewa wengine, mwalimu?
Vyeti vilivyoandaliwa ni kwa ajili ya wale watoto ambao wanafanya vizuri zaidi kuliko wenzao darasani.
Ndio. Ndio.
Nia ya kutoa vyeti kwa hao tu ni ili kutoa motisha kwa wanaobaki nyuma waweze kufanya bidii zaidi, huenda wakapata vyeti wote, kwa sababu watakuwa wanajitahidi vizuri wote darasani kwa kupata maksi zinazolingana.
Okay. Bwana safi sana.
Yaani ilikuwa ni nia tu kwa ajili ya kuwapa hamasa wanaobaki nyuma.
Bwana safi sana. Labda kwa mwalimu, kwa kweli tumeona kidogo hii shule imefanya vizuri, lakini pia tumeona kuna mabadiliko tofauti na shule zingine, kwamba wenyewe mmeenda mbali zaidi. Wakati wengine wamezoea wote kupewa vyeti, haijalishi umefeli, umefaulu, lakini unapata cheti. Lakini nyewe hii sababu mliofanya kitu ni kitu kipya. Labda ulikuwa na lipi la kuambia wazazi sasa ambao pia watoto wao hawajapata vyeti?
Maisha yenye mabadiliko ya kila siku, na tumekuwa tukitoa vyeti kwa wote, lakini tukaona tunapotoa vyeti kwa wote haileti motisha kwa wale wengine ambao wanabaki.
Yes. Yes.
Tukaona ili wale wengine wapate motisha na tuendelee kufanya vizuri zaidi kitaaluma, tuwape tu wale wanaofanya vizuri, ili wale wanaobaki wajifunze somo kwamba tunatakiwa tufanye vizuri ili na sisi tuje tupate vyeti.
Ndio. Bwana safi sana.
Ni kwamba tuliweke sawa, sio kwamba wale ambao tukuwapa vyeti walikuwa wanafanya vibaya, kama alivyoongea mtaaluma wa shule kwamba lengo letu ni kufanya motivation kwa wanaobaki ili waende kufanya vizuri zaidi.
Ndio. Yes. Yeah. Ndio.
Hawa waliopata hawa ni wale wanaofanya vizuri zaidi, lakini haimaanishi wale waliobaki wanafanya vibaya, wanafanya vizuri wote.
Ndio.
Na ndio maana shule yetu sisi expectation yetu wote ni kupata A zote 109.
Safi sana mwalimu.
Asante, tunashukuru.
Mungu akubariki sana mwalimu. Mwalimu wa taaluma, jina naitwa nani mwalimu?
Naitwa Mwalimu Kimara.
Amina, Mungu akubariki mwalimu. Tuko pamoja. Mtazamaji wetu wa Kasumulu TV, tunakutana na mgeni rasmi wetu hapa. Kiongozi, hongera na sherehe zote za mahafali hapa wilayani Kyela.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Victor Kabuje.
Ndio.
Mimi kwa taaluma ni afisa maendeleo ya jamii wa halmashauri ya Kyela, lakini leo nimemwakilisha kiongozi wangu ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Kyela ambaye ana majukumu mengine, kwa hiyo amenituma nimwakilishe.
Sawa. Ndio.
Na kama unavyoona sherehe yetu imefana sana na wazazi wengi wamejitokeza. Kwa kweli nawapongeza sana walimu kwa kazi nzuri walioifanya ya kufundisha watoto wetu.
Imeonekana shule hii inafanya vizuri sana kitaaluma pia hata kimkoa mpaka kiwilaya. Labda kama mheshimiwa ulikuwa na lipi la kuambia, kuna wazazi wengine wangetamani kufika katika hii shule kuwaleta watoto wao?
Kwanza hii shule ni shule yetu ya halmashauri na tunaisimamia na ukisha kwamba inaendelea kuendelea vizuri kitaaluma, na ni wasitu wazazi kwa sababu kiwilaya inaongoza kitaaluma kama mlivyosikia, kimkoa inashika namba ya 4, na kikanda tumeona katika mtihani uliofanya ule wa majaribio watoto 10 bora wametoka Nyasa. Kwa hiyo niombe wazazi na wanakyela wote, hizi ni shule zetu. Kwa mfano sasa hivi tumekuwa na hii ya Nyasa, lakini tuna shule yetu ya pale mpakani na yenyewe baadaye itaanza kuwa na matokeo mazuri kwa sababu tunawalea watoto sasa hivi, na tunategemea kujenga shule nyingine pale Ipinda. Tumeanza mchakato huo. Kwa shule zetu hizi ni kwa ajili ya wazazi walioko wilaya yetu ya Kyela, wazitumie, wahakikishe wanapata hizi fursa na kuwasomesha watoto wao, kwa sababu kuwekeza kwenye elimu ni jambo la msingi sana kwenye dunia leo ya sayansi na teknolojia. Kwa nitoe wito wangu kwa wazazi, karibuni sana.
Amina.
Mnapoona wametangaza fursa ya nafasi za watoto, basi waombe ili watoto wapate nafasi ya kuja kusoma.
Nashukuru mheshimiwa. Na katika wilaya yetu ya Kyela ni shule ziko ngapi kabla za English medium?
English medium tunazomiliki serikali ziko 2 sasa, na tunajenga hiyo
Ndio.
Hiyo ya ambayo itakuwa Ipinda. Kwa tutakuwa na shule kama tatu, lakini zipo na za watu binafsi.
Okay. Yes.
Sasa sijataka nizungumze sana.
Lakini nadhani pia ya serikali imefanya vizuri zaidi.
Serikali inafanya vizuri sana na walimu wetu kwa kweli mimi nawapongeza.
Imefanya vizuri sana
Leo nimewapa zawadi 50,000 ili wanywe soda, kwa sababu nimefurahi sana kwa kazi kubwa wanayofanya.
Ndio nimeona. Ndio. Tunashukuru mheshimiwa.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana.